Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullah wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu la mu'ina lahu wa la shabiha lahu la mathila lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Tukiwa tukiendelea katika kipindi chetu na somo letu la Siratun Nabawiyya, jana tulifika pahala tukawaelezea ahamu man kataba sira wa awailu man i'tanau bikitabati sirati nabawiyya. Tukasema ni lazima kwanza tuwape haki yao watu wa kwanza min almuarrikhina wa ashabi siyari ambao walishughulika kuiandika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukamtaja Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam alianza kuiandika sira ya Bwana Mtume katika mwaka wa 92. Akaja Aban ibn Uthman ambaye alikuja katika mwaka wa 105 akaiandika sira ya Bwana Mtume. Kisha baadaye akaja Wahb ibn Munabbih katika mwaka wa 115, kisha akaja Shurahbil ibn Sa'd katika mwaka wa 123, kisha akaja nguli mmoja katika walimu wa Imamu Malik ibn Anas ibn Shihab az-Zuhri, naye akaiandika sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na baada ya hapo mwaka 152 akaja nguli mwingine akiitwa Ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq, ambaye ndiye kitabu chake kinaitwa Al-Maghazi kilichopokelewa na Muhammad ibn Abdul Malik ibn Hisham, akatutolea sira inaitwa Siratu ibn Hisham. Hawa ni katika awailu alladhina katabu, ghaira anna alladhi katabuhu lam yasil ilaina kamilan, haikuja kile walichokiandika kwa ukamilifu, bali vimekuja bakaya mutanathira huna wa hunak, ambazo baadhi yake ndizo alizokuja nazo al-Imam at-Tabari katika kitabu chake cha Tarikh at-Tabari. Tukawataja vile vile maulama 10 wazito wakiongozwa na al-Imam at-Tabari, al-Imam adh-Dhahabi, al-Imam Ibn Kathir, al-Mu'arrikh al-Kabir alladhi manasema a'zamu mu'arrikhin arafathu al-bashariyya, akiitwa nani? Ibn Khaldun, Abdurrahman ibn Khalid ibn Khaldun, ambaye yeye alikuja na tarikh na staili ile ya kuhamahama na kwenda na kukaa katika miji na kuangalia ijtimai za watu na society, namna ya maisha. Kwa hiyo ndani ya kitabu chake cha Muqaddima kuna ilmu al-ijtimaa, social education, ambayo unaweza wewe muarikhi ukaichukua pale na ukaifanyia kazi, jamii ikapata ilmu na maarifa.
Pia tukamtaja katika muarikhina ambao walikuja Ibn Hajar al-Asqalani katika Durar al-Kamina na mwanafunzi wake al-Imamu Sakhawi. Pia tukamtaja katika hao Al-Mas'udi ambaye alifika mpaka East Africa, tukamtaja Ibn al-Athir katika kitabu chake cha Al-Kamil. Pia tukamtaja wa mwisho katika hao Al-Imamu Suyuti. Tukasema huyu katika mwaka wa 911 ndipo alipofariki, na alituachia hazina katika kila fan. Watu aina hii huwa wanaitwa jami'u lilulum, mtu ambaye ana athari katika kila elimu. Wanasema isipokuwa tu katika hesabu huwezi ukampata, labda na mambo ya jiografia, lakini zile elimu zote unazozijua wewe Ibn Hajar, al-Imam Suyuti ameandika. Ukija katika lugha, ukija katika fiqhi hadith wala haraj, ukija katika tafsiri ndiye mwenyewe na tafsiri al-Jalalaini na mambo mengineyo. Ukija katika hadithi yeye ni sharih na ni hafidh wa hadithi, anazisherehesha hadithi za Bwana Mtume. Nenda katika kitabu kinaitwa Tadrib ar-Rawi ambacho kuna sharhi ya hali ya juu pale Alimamu As-Suyuti amesherehesha, na ndicho kitabu chake cha lugha Alfiya ya Alimamu Suyuti na kitabu cha Jami' wal Jawami' katika ngazi ya juu ya chuo kikuu, kitabu hiki kinasomwa. Bali huyu alikuwa ni hodari kiasi kikubwa sana. Inasemekana katika Taraif, Abul Ala al-Ma'arri alikwenda siku moja katika hadhara ya bwana mmoja. Sasa jamaa kidogo alikuwa na mapungufu ya kuona, mshairi mkubwa huyu. Katika hali ya kutembea tembea akamkwaa bwana mmoja ambaye alikuwa amekaa pale, kampiga kwa mguu. Yule bwana aliyegongwa mguuni akakasirika sana, akauliza, man hadha alkalb alladhi la yarani, huyu mbwa ambaye hajaniona mimi ni nani? Anamuita mbwa mwenzake kwa sababu amemkwaa. Sasa man hadha alkalb alladhi lam yara, la yara, huyu mbwa ambaye hanioni ni nani? Abul Ala al-Ma'arri akasema, alkalbu huwa alladhi la ya'rifu lilkalbi 70 isman. Angalia jibu hilo alilomjibu, anamwambia mbwa ni yule ambaye hajui majina 70 ya mbwa, kwamba nataka kumuonesha kwamba mimi Abul Ala al-Ma'arri nayajua majina 70 ya mbwa. Lugha ya Kiarabu ina utajiri mkubwa wa maneno. Basi anasema mbwa huyu, mbwa kalb, ana majina zaidi ya 70. Hayo mimi nayajua. Kwa hiyo wewe unaniita mimi mbwa, lakini mimi nasema mbwa ni yule ambaye hajui majina 70 ya mbwa. Yani naye kamrudishia matusi. Bali Imamu al-Asma'i aliwahi kusema kwamba yeye anajua majina 70 ya jiwe. Jiwe ili jiwe hajar lina majina zaidi ya 70. Ndio maana tukasema lugha ya Kiarabu ni pana, unawezekana wewe ukajua kitu kidogo tu. Sasa wale wanaojitapa kwamba wao wanajua, wao wanafahamu, hakuna kinachowashinda, wao ni weledi, wao ni wamebobea, wao. Mshairi anasema ya man yadda'i fil ilmi falsafatan hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya'u, ewe mwenye kujitapa ukajiona unajua ni mwana falsafa katika elimu, ulichokijua wewe ni kitu, vitu vingi huvijui. Kwa mutawadhi katika elimu zako. Kuna watu mashaallah Mwenyezi Mungu amewapa, lakini hata siku moja hawakujitapa wala kujiona. Anamwambia alkalbu huwa alladhi la ya'rifu lilkalbi 70 isman, mbwa sio mimi, mbwa ni yule ambaye hajui majina 70 ya mbwa. Wanasema alipokuja Imam Suyuti baadaye huko alitaka kujiondoa katika listi ya watu wasiojua 70 isman, akatunga kitabu akawataja mbwa majina yao mpaka wakafika 60. Wanasema hakufika 70 lakini alifika 60 mbwa jina lake mpaka yani ule uhodari wa huyu bwana katika kila fani, ilikuwa ile kalamu yake anaichezea anavyoitaka katika uandishi. Bali baadhi yao wanazungumza kwamba alikuwa anaweza akaandika kutoka kulia mpaka kushoto inasomeka, na ukirudi kutoka kushoto mpaka kulia ni somo lingine, na kutoka juu mpaka chini, na kutoka yani ukienda hivi ni somo lingine, na ukirudi hivi ni somo lingine. Mfano ukienda hivi ni Ni tajwidi, ukirudi hivi ni fiqh. Huyu ni Imam As-Suyuti, Jamiu lilulumi walhikam, ambaye elimu yake ni kubwa, naye pia tukamtaja katika muarikhina na kitabu chake kizuri ambao wale wanataka kufuatilia mambo ya al-Khulafa ar-Rashidin au al-Khulafa ar-Rashidun, anayo Tarikhu al-Khulafa al-Imam As-Suyuti alayhi rahmatullah. Ndugu zangu, tulipowataja hawa tuliwataja ili watu wawajue kwamba wametuletea usahali sana. Sisi kazi yetu ni kusoma tu, vitabu vyao vyote vipo na mujalladat zote zipo. Kitabu Tarikh Tabari kipo, kitabu cha Albidaya wa Nihaya kipo, kitabu cha Alimamu Dhahabi Siyar au Tarikh al-Islam kipo, kitabu mbalimbali vya hawa tu vyote vipo, na visome upate kuijua asili yako. Leo sasa tunaendelea katika kuisomesha au kuitaja historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nataka niulize swali. Suala hili najiuliza mimi na kuuliza na wewe. Limadha nadrusu sira? Limadha nadhkuru sira? Limadha nataallamu sirata nabawiya? Kwa nini tunatoa mawaidha, tunasomesha, tunatoa darsa, tunaieleza sira? Kwa nini tunaisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad? Nataka unijibu wewe hapo unayenisikiliza, ni kwa nini hasa tunaichagua sira? Nataka unijibu wewe mwanafunzi, kwa nini unaisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad? Nataka ujibu wewe msikilizaji, mtazamaji unayefuatilia kipindi cha Siratil Mustafa, limadha nataalamu sirata nabawiya asharifa, kwa nini tunaisoma? Jibu lako mimi sijalisikia, lakini mimi nitakupa jibu kutoka kwangu. Nahnu nataalamu sirata linaqtadi birasulillah, sisi tunaisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad ili awe kigezo chetu Mtume Muhammad, ili tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika yale ambayo tunayasoma katika maisha yake, kwa sababu sira ni maisha ya Mtume. Alipokuja Bibi Aisha akaulizwa kuhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa kana khuluqu nabii, Mtume alikuwa tabia zake ni zipi? Masahaba walivyokuwa na pupa ya kutaka kumfuata Mtume, walikuja kwa Mama Aisha wakauliza tabia za Mtume. Bibi Aisha akasema kana khuluquhu alquran, tabia za Mtume ilikuwa ni Quran. Mtume inavyosema Qurani ndivyo asemavyo. Mtume inavyoamuru Qurani ndivyo anavyofanya. Mtume inapokataza Qurani ndiyo ya kwake anayopiga vita na kuyaacha. Kwa hiyo naqra'u sira wa nataalamu wa nuallimuha linaktadi birasulillah hatta yakuna lana qudwa, kwa sababu Allah anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mtume huyu kwenu ni kigezo. Asha nabii wa nahnu naish, tazawaja nabii wa nahnu natazawaj, anjaba nabii wa nahnu nunjib, haraba nabii, qatala nabii nahnu nuharib nuqatil, salama nabii wa nahnu nusalim. Mtume kila hatua allati nakhtuha katika kuisoma sira ya Bwana Mtume kuna ibar na kuna maisha. Ndio mmoja katika muarikhin alkibar anasema in kunta shaban faqudwatuka Muhammad, in kunta shaykhan faqudwatuka Muhammad, in kunta muhariban faqudwatuka Muhammad, in kunta musaliman faqudwatuka Muhammad, in kunta mutazawijan faqudwatuka Muhammad. Yani we kijana ukiwa kibarobaro shabun, kigezo chako ni Mtume. Ukiwa mzee kigezo chako ni Mtume. Ukiwa mpambanaji kigezo chako ni Mtume. In kunta tajiran, ukiwa ni mfanya biashara unafanya business, kigezo chako ni Mtume. Ikiwa ni mtu wa kuandikia na mikataba na sulhi, kigezo chako ni Mtume. Ukiwa babu, kigezo chako ni Mtume. Ukiwa una mke mmoja, kigezo chako ni Mtume. Ukiwa na wake zaidi ya mmoja, kigezo chako ni Mtume. Ukiwa na watoto, kigezo chako ni Mtume. Watu wakikupiga vita, yani hizi angle zote tulizozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliziishi. Kwa hiyo hawezi akawa kigezo chako Hajafikia yale uliyoyafikia wewe. Yote ukiyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kayafikia. Ikiwa kuna watu unawafanyia ihsani na wema, wao wanakukata. Mtizame Mtume aliishi vipi, watu hao je, alikutana nao katika maisha? Kwa hiyo Mtume ni qudwatan au qudwatun liljamii, Mtume ni kigezo cha wote. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Falimadha nahnu nataallamu sira wa nudarrisuha wa nadhkuruha amama ikhwanina almuslimin hatta nataassa hatta naqtadi birasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tunahitaji sira ya Bwana Mtume, tunaisomesha ili awe kigezo chetu. Alioa vipi? Aliishi vipi na wake zake? Aliishi vipi na wajukuu zake? Alifanya vipi biashara? Hili ni jibu ambalo nataraji wengi wetu niliowauliza suala limadha nadrusuha watakuwa na jibu kama hilo. Hatusomi kisa cha Mtume kwa sababu ya entertainment, kwamba tumekosa labda la kuzungumza au kwa sababu ya kitu chochote kingine. Inama nataallamuha, tunaisoma linataallama minha, ili tujifunze kutoka katika sira ya Bwana Mtume Muhammad. Nataalamu minha alahkam, ndani ya sira ya Bwana Mtume ndo kuna hukumu mbalimbali, kuna sheria. Utakuta katika mambo mengi ya sheria zetu yamefungamanishwa na sira ya Bwana Mtume. Ukitafuta kitu ambacho kinawatofautisha kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni swala. Swala ina tarikhi yake. Siku ya Isra na Mi'raj kulitokea nini? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa, mpaka kwenda samawati saba ila sidrati almuntaha. Ma hiya an-nataij allati atat bihadhihi alasfar? Swala ilikuja hapa. Atadri limadha da'awtuka huna ya Muhammad? 50 salawat tusalliha anta wa ummatuk. Nenda kasali sala 50 wewe na umma wako, zikapunguzwa mpaka zikawa sala 5. Kwa hiyo ahkam na mambo ya sala ya ibada, faraidh hizi na nguzo za Kiislamu, kama hujaisoma historia huwezi ukazijua. Zaka huwezi kujua kama hujasoma historia. Saum iliyofaradhiwa katika mwaka wa pili Hijria huwezi ukaijua, na vile vile hija, zote ni history. Kwa hiyo nataalamu sira hata nataalamu al-ahkam ash-shar'iyya, tunaisoma sira ya Bwana Mtume ili tupate kujifunza hukumu mbalimbali na sheria. Nataalamu sirata nabawiya, tujifunze dini na Qur'an. Huwezi ukatofautisha kati ya Qur'ani na sira. Huwezi ukasema hii haimo katika mambo ya tarikh yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maisha yake yote ni sira na ni tarikh na ni somo. Kwa hiyo nadhani hili suala limejibika vizuri, na kuna mengi ambayo tunasoma sira ya Bwana Mtume ili tufaidike nayo. Mmoja ni kumjua mtume wetu Muhammad, kwa sababu usiyemjua huwezi ukamthamini. Michael Hart alipomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale the most influential people ambao dunia imewatambua, akawatungia kitabu watu wenye umaarufu mkubwa katika dunia, akamweka nambari moja Mtume Muhammad. Na yeye ni Michael, sio Ibrahim wala sio Hassan wala Hussein wala Uthman. Michael Hart kasema the most influential person katika dunia, mtu mwenye mashuhuri mkubwa nambari moja katika watumia wa kwanza ni Muhammad ibn Abdullah alayhi salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Ndio maana George Bernard Shaw, alkatibu al-Ireland shahir, mwandishi kutoka Ireland kule, alikuwa anasema maneno haya: lau kana Muhammad ibn Abdullah hayyan bainana la halla mashakil alalami kullaha. Mwenyezi Mtume Muhammad, mtume wa Waislamu, angelikuwa yuko hai leo katika karne ya 20, angetatua matatizo ya ulimwengu mzima. George Bernard Shaw anakiri, Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu ameisoma historia ya Bwana Mtume. Gandhi, Zaimul Hindi, kaisoma historia ya Bwana Mtume, anasema natamani kungekuwa kuna zaidi na ziada na ziada, niendelee kumsoma mtu mkubwa kama. Kwa kila aliyeisoma historia ya Bwana Mtume Muhammad anakuwa na hamu ya kutaka kujua kama kuna nyingine na nyingine, na kwa sababu ni atira ladhidha, elimu tamu. Siku ile wanasema wenyewe ilmun yastamti'u bihi alalimu waljahilu wa yasta'dhibu mawqi'ahu alahmalu walahmaqu walfadil. Elimu ambayo ni tamu kabisa, inapendeza, ina ladha, na kila mwenye kuisoma na kuisikia hawezi kuchoka. Kwa hiyo tunasoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumjue mtume wetu. Kwa nini hawakumjua mtume wao? Hii itakuwa ni lawama inayotupiwa watu huko kesho akhira kwa kutokumjua mtume. Na kwa hakika kama hutomjua mtume wako utakuwa na mapungufu makubwa sana. Akitajwa mtume wewe unaona katajwa tu mtu yoyote mwingine, lakini ukiijua sira ya mtume, akitajwa mtume utajua katajwa kweli anayestahiki kutajwa kila wakati, bali linapita jina lake katika midomo ya Waislamu malayina maratan ala malayini shifa. Akisema Muhammad, ashhadu an la ilaha illa Allah, muadhini lazima aseme ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Lazima jina la Muhammad liwepo. Ni jina litojalo sana na ni jina ambalo wameitwa wengi katika wafuasi wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kufikiria kwangu, tuanzie wapi katika sira ya Bwana Mtume? Nianzie wapi? Nianzie katika miladi ya Mtume? Nianzie katika nasaba ya Mtume? Nianzie Mtume kishazaliwa? Nimekuwa na negotiate katika hili muda mrefu, nikisema nikianzia katika kuzaliwa kwa Bwana Mtume itakuwa hatukuitendea haki historia ya Bwana Mtume, kwa sababu tunataka tujue kabla ya kuzaliwa Mtume kulikuwa nini, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana hikma zake. Kunatokea mambo hapo, Mwenyezi Mungu anatuma mtu kwenda kurekebisha. Kunatokea vituko, Mwenyezi Mungu anawapelekea watu mitihani, alafu anawapelekea wenye kusuluhisha. Rusulan mubashirina wa mundhirin, kawatuma hivyo mitume mbalimbali. Katika history tunaambiwa Allah katuma 124,000 nabii, mitume 124,000 au mitume 125,000 au mitume katika hao mitume 113. Wao wametumwa wote hawa kwa sababu ya kazi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na Mtume Muhammad ni mmoja wao. Sasa kulikuwaje kabla ya Mtume Muhammad? Niliona kabla sijaanza kutaja mazazi, kuzaliwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nirudi nyuma kidogo ili tuchambue na tuchimbue tupate kuona madha kana qabla miladi nabii sallallahu alaihi wasallam. Je, kulikuwa na dual kabla daulati alislamia allati banaha Rasulullah fi madinati almunawwara? Kulikuwa je na dola za Kiislamu kabla hii dola ya Mtume iliyoanzishwa pale Madina na Maka? Kulikuwa na nini huko? Ulama tarikh wanasema naam, kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzisha dola yake ya Kiislamu kulikuwa kuna imperatoriyat ar-Rumaniya, imperatoriyat al-Furusiya au al-Farisiya, imperatoriya al-Farisiya au al-Kisrawiya. Hizi empire tatu mbili hizi, Imperatoriyat ar-Rumaniya yani Roman Empire. Roman Empire hii pia ilikuwa ikiitwa kwa jina lingine Byzantine au Byzantine, na hii ilikuwa ikihukumu katika miji ya Balkani, Syria, Palestine, Sham. Huku kote ilikuwa imeanza nufudhi zake na hukumu. Masri, Shamali Afriki yote, North ya Afrika, Tunus, Maghrib, Jazair, zote hizi zilikuwa chini ya Imperatoriyat Romania, Byzantine Empire. Rome ilikuwa ni dola dhalim, kodi ikiwalemea watu, viongozi wao wa Rumi kitwa Makaisari. Watu walikuwa wakishtakia hawana haki, Vita, wakionewa kila, yani ni daula dhalima, istibdad, ile ujabari wa hali ya juu. Masri pia ilikuwa katika dola hii ikihukumiwa, ikikamuliwa kama vile ng'ombe wa maziwa na ikitumika. Zote hizi nchi tulizozitaja, Balkani, sijui Syria, sijui Filastini, kote huko mpaka Masri, mpaka Asia, zote hizi zikihukumu Daulatul Romania. Alafu kulikuwa na dola nyingine, Daulatul Farisiya au Kisrawiya. Hii dola nyingine Furs, dola ya Kifursi ya Kipasha, ambazo zilikuwa katika ihtikak na competition. Furs wa Rum zilikuwa daulatani aladhimatani almutasari'atani, dola mbili kubwa zenye ushawishi mkubwa na zenye kugombana. Lakini dola kubwa katika mbili hizi, kubwa yao ilikuwa ni Daulatul Kisrawiya au Alfarisiya. Hii ya Kifursi ndio ilikuwa ina nguvu zaidi, lakini pia ilikuwa ni dola dhalima. Pia kulikuwa na Alhind. Wahindi hawa walikuwa na dola zao wakati huo, walikuwepo na nufudhi kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia beside ya dola hizi tatu kulikuwa na adiyan, mila mbalimbali na dini mbalimbali, alyahudiya walmasihiya walbudhiya walmajusiya walbarhamiya. Hizi zote zilikuwepo before mab'athi nabii sallallahu alayhi wasallam. Uyahudi, Ukristo, Umajusi, Budha na Brahma. Brahma ni dini za Kihindi za kiasli. Hivi vyote hizi dini tano hizi zilikuwepo na kila mmoja akiwa na imani zake, lakini pia imani zao zilikuwa za kishirikina. Kama mfano Wayahudi na Manasara, hawa tunawaita Ahlul Kitab, lakini wamebadilisha vingi na kuharifu nyingi katika sheria zilizopita. Lakini Mafursi walikuwa wakiabudia moto, Mungu wao ni moto. Lakini pia Mapashi na Majusi wakiabudia moto, naam. Na Mabudha wao walikuwa wakichonga misanamu mikubwa mikubwa na mawe yalikuwa wakiabudu na vitu kama hivyo. Ama kuhusu habari ya dini za Kihindi, wao ndo walikuwa wanaongoza kwa miungu mingi tofauti, yani hawakubakisha kitu isipokuwa wamekiabudu katika maisha yao. Hali ilikuwa hivi kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini hizi nyingi zilizokuwa zinaishi katika hii dunia hazikutoa lile lililokuwa likitarajiwa, bali zilikuwa zikimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba hawa watu walikuwepo na hivi vitu vilikuwepo. Hii ilikuwa ni chaos kama wanavyosema wazungu, ni faudha. Ataita wannasu faudha. Anasema Shauki, ulikuja wewe Bwana Mtume Muhammad, hii dunia kila kitu ni chaos, ni fujo tu. Hakukuwa na haki, hakukuwa na uadilifu, hakukuwa na usawa, hakukuwa watu, hususan katika hizi tabakati za Kihindi. Nasema walikuwa kuna watu wengine wanajiweka katika kizazi cha Mungu, yani wakimkufuru Mwenyezi Mungu mpaka sema sisi ni watoto wa Mungu au sisi ni watu wa Mungu, sisi ndo tunakaribia kuwa karibu na Mungu. Wao hawaguswi, wengine ni watumwa na wengine ni watwana na wengine ni watu wa kutumishwa tu, wengine hawana thamani wote, wengine hata ukimua hupati dhambi. Yani mambo yalikuwa kama hivyo. Zile tabakati za kibaguzi na kimaisha zilikuwa kubwa katika daraja ya hizi dini au society, jamii tulizozitaja. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja akasafisha haya yote, na ndio maana ukisoma katika maneno yake, la farqa liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa kullukum liadama wa adamu min turab. Ukisoma katika maneno yake, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako akiwa dhalim au akiwa anadhulumiwa. Ukisoma falsafa zake Bwana Mtume na hikma zake utajua huyu amekuja liinqadhi albashariya, lengo kubwa ni kuwaokoa wanadamu. Sasa vipi alikuja na yeye ni nani? Man huwa Muhammad? Ni nani Muhammad? Ametokana na kabila gani?
Ametokana na watu wepi? Hapa tumetaja Majusi, Mafurs. Hapa tumetaja Warum, Makaisari, mkubwa wao Kaisari. Hapa tumetaja Budha. Hapa tumewataja Wahindi. Tumewataja watu mbalimbali. Sasa Muhammad anatoka katika taifa lipi katika hao? Ni nani babake? Ni nani babu yake? Nasaba yake inakwenda wapi? Alitoka katika Waarabu wa aina gani? Watu aina gani? Familia ipi? Yote haya utayajua katika kipindi hiki kwa siku ya leo. Ulama tarikh wa siyar wameafikiana kwamba hii nasaba nitakayoitaja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nasaba mutawatir iliyopokewa sahihi kabisa kutoka jina hili la kwanza mpaka la mwisho nitakalolitaja, la miryata wala ghubara wala shakka fihi, hakuna mjadala juu ya usahihi wake. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Murra ibn Hakim ibn Murra. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Mpaka hapo katika Adnan asema ila hahuna siha. Hapa ni majina ya nasaba na baba zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akitanakal min aslabi tahira, kutoka katika mgongo huu kwenda kwa mgongo huu kwenda kwa mgongo huu mpaka katika mgongo wa Abdullah mpaka Mtume Muhammad akazaliwa. Al-Imamu al-Baghawi anasema hivi: alnasabu alladhi yurfa'u ba'da Adnan la yasih, ile nasaba inayokuja baada ya Adnan, wale wanaotajwa hakuna usahihi, isipokuwa usahihi ni mpaka kwa Adnan. Walakin kama anavyosema Imamu Dhahabi, la shakka bal ittafaqa an-nasu jami'an ala anna Adnan min waladi Ismail. Hakuna shaka na wameafikiana watu kwamba huyu Adnani ni katika watoto wa nani? Ismail. Ghaira annahum ikhtalafu, isipokuwa wamekhtalifiana baada ya Adnani hawa watakaotajwa hapo. Wapo baadhi ya ulama usiyari wamewataja mababa waliokuja baada ya Adnani mpaka nani mpaka nani mpaka kwa Ismail. Nasema kuna ikhtilafu kubwa katika usahihi wake kwa wale waliotajwa baada ya Adnan, lakini hawa niliowataja mimi hakuna ikhtilafu, ni nasaba sahihi kabisa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ilivyosimuliwa. Once again, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Kilab ndo Hakim. Hakim katika majina haya nimetaja Hakim, jina lake Kilab. Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab, ay Hakim. Huyu Kilab ndo Hakim. Hii ndio nasaba ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa hapa lazima tusimame kidogo. Tumeitaja nasaba ya Mtume kwa ukamilifu, na waambia talabatul ilmi na vijana wetu waihifadhi hii nasaba ya Bwana Mtume Muhammad, waihifadhi kwa sababu ni mtu mkubwa huyu, ni mtume wetu huyu. Moja katika kumjua kwetu ni lazima tujue wazee wake. Kama we nitakuuliza unampenda babako? Nampenda. Anaitwa nani? Anaitwa Muhammad au anaitwa Ali, anaitwa Uthman. Baba yake anaitwa baba yake sijui anaitwa nani vile. We utakuwa huna akili. Ina maana humjui babake baba yako. Humjui baba au baba yako na ajaddul a'la, je? Babu mkuu au baba mkuu wa familia. Sisi hatuna utamaduni wa kutafuta nasaba zetu. Mtu akishalijua jina la babake tu au la babu yake, jina linalofuata tena sio muhimu, sio muhimu. Wazee wetu wanakuwa wanapoteza nasaba zao. Lazima tuwe na utamaduni wa kuzihifadhi nasaba zetu na kujua. Kuna watu wengine mashallah wana shajar, wana mti ule wa nasaba na kuonesha.
Mimi ni huyu, babangu huyu na babu yangu huyu, anakwenda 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 mpaka kwa mtu fulani. Unahifadhi historia yako. Sasa kama hukuzihifadhi historia za wazee wako, basi at least mzee wetu aliyekuwa muhimu sana na mkuu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye katumwa kwa ajili ya kutuokoa sisi, na nasaba yake ni maarufu. At least tuhifadhi, tuwajue. Utasema mbona ni ngumu hapo, nimeona majina zaidi ya 28, 29, sijui 30 hayo. Wewe unahifadhi timu zako za mpira zote zinazocheza Premier League, unazijua first 11, unawajua. Ukiambia hebu sasa taja timu ya Manchester, unataja kuanzia goalkeeper, reserve wale mpaka maqadul budala, wale substitute unawajua. Kocha mpaka kocha msaidizi unamjua. Tena uwanja wao wa nyumbani unaujua, mpaka rangi ya jezi zao unazijua. Tena unahifadhi historia, wamechukua vikombe mara ngapi, Champions League wamechukua mara ngapi, sijui kikombe sijui cha nini wamechukua, ngao sijui wamechukua, kila kitu unajua kwa detail. Lakini cha zaidi unajua mpaka mishahara wanayolipwa. Huyu bwana ndo anaongoza katika nini, huyu ndo highest anayekuwa anachukua mshahara mnono. Tena wengine wanafika pale mpaka wanajua wanawake zao wanaoishi nao. Lakini Mtume Muhammad wanasema majina yake ni mengi. Unaijua first 11 ya Real Madrid, ya Barcelona, unajua mpaka mishahara wanayolipwa wafanyakazi wao, lakini huijui historia ya Mtume Muhammad na nasaba yake, huwajui makhalifa wa Mtume Muhammad, hujui masahaba. Kama tutatoa mfano, jaribu pale nyumbani, mwambie mtoto wako aliofika umri wa miaka 10, 15, hebu nitajie al-khulafa ar-rashiduna wale wanne wa mwanzo. Bahati bahati utamsikia na kutajia Jibril, Mikail, Israfil. Hao ndo makhalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu tuwe na utamaduni wa kuisoma historia na kuwajua watu walioibeba hii dini mpaka sisi ikatufikia kwa salama. Mwambie nitajie watu 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad aliyowataja kwa majina, wale al-asharatul mubashara, al-ashara al-mubashara. Watu wengi walibashiriwa pepo, lakini watu 10 wale maarufu. Nitajie angalau watu 10 katika Ahli Badri, nitajie watu walioshiriki vita vya Uhud. Hii yote ni masomo ya sira yanayoweka changamoto ya kuwafanya watoto wetu wakawa mu'tanuna bisirati al-Mustafa alayhi salatu wassalam. Lakini wallahi maswali haya niliyoyauliza hapa si kwa watoto tu, hata baadhi ya almuntasibina ila alilmi, baadhi duati, baadhi ya wanadawa, ukiwauliza maswali kama haya inakuwa ni maswali mazito kwao, kuwataja at least watu 10 katika watu waliohudhuria vita vya Badri, au kutaja at least vita vitano alivyovihudhuria Mtume, au vita vitano ambavyo Mtume hakuhudhuria mwenyewe kawatuma watu. Zote tutakuja kusoma katika history. Au nitajie wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam majina yao, au Mtume kafa kakaliwa uzuka na wake wangapi. Yote haya ni changamoto ambazo asilatun sa'batun thaqilatun ala kathirin min almuslimin, maswali mazito kwa wengi wetu. Inasikitisha kama hatujamjua mtume wetu, hatujui maisha yake, hatuifahamu historia yake. Kwa hili lengo kubwa la sisi kuisomesha au kukumbusha katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo nimesema lazima tuwe na wakfa katika hii nasaba ya Bwana Mtume, hususan hapa kwa Adnan. Tumeona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam jadduhu al-a'la, babu huyu wa juu kabisa huko ni Adnan, wa Adnan hadha min auladi Ismail, wa Ismail huwa ibnu Ibrahim. Unaona nasaba yake Mtume inafikia mpaka kwa Nabii Ibrahim kupitia kwa mwanawe nani? Ismail. Kwani hawa walikuwa ni Waarabu? Sasa watu wanaweza wakauliza hilo swali. Yanqasimu al-arabu ila thalathati aqsam, Waarabu wanagawika vigawanyo vitatu. Kuna al-arabu al-baida, wal-arabu al-ariba, wal-arabu al-musta'riba. Hawa ni Waarabu wote. Al-arabu al-baida yani kanu thumma badu, Walikuwepo Waarabu hawa kisha wakatoweka. Hawa ndo wale kina Ad na Thamud. Tulizungumza katika Qasasul Anbiya kwamba miongoni mwa mitume walioletwa Waarabu hao tuliowataja walikuwa ni Waarabu, Thamud, Ad na pengine pia Nabii Shuaib na Saleh, anbiya Arab, al-Arabu al-Baida walikuwepo, alafu fanqara, wakapotea au wakatoweka. Sasa miongoni mwa hao wanaweza kana wakapatikana watoto wao na vizazi vyao baadaye, lakini kuna Waarabu wawili hao ambao ndo Waarabu tunaowazungumzia sasa, al-Arabu al-Ariba wal-Arabu al-Musta'riba. Al-Arabu al-Ariba wanaitwa kwa jina lingine al-Qahtaniya, wal-Arabu al-Musta'riba wanaitwa kwa jina lingine al-Adnaniyuna. Al-Arabu al-Ariba ndo asli ya Waarabu wenyewe, al-Qahtaniya, waliotokana na kizazi cha nani? Yarub ibn Yashjub ibn Qahtan mpaka kuendelea, asli yao ambao makabila haya ndo utayakuta yameenea asli yake ndo kule Yemen na pala pengine ambapo wanasema Yemen ndo asli ya Waarabu takriban wote unaowaona. Al-Arabu al-Musta'riba ni ndio kwa jina lingine wanaitwa Al-Adnaniyuna, ambao baba yao ni watoto wa Ismail, Ismail ibn Ibrahim. Hapa tunataka tufafanue kidogo. Ismail imetoka ni watu Kanaaniyuna, lakini alipokuja zake Maka, tutaeleza alivyokuja, akaishi Maka pale, akaanza kutanua mbawa zake katika maisha yeye na mama yake Hajar. Walipita makabila pale ya Kiarabu wanaitwa Jurhum. Kabila hili la Jurhum lilikaa pale, Ismail akaoa kwao. Jurhum ni katika makabila ya Kiarabu yanayotoka Yemen, baada ya kudondoka ile sadu Marib na ukuta ule uliokuwa unahifadhi maji, watu wakatawanyika katika ardhi ya Yemen, wakawa wanatafuta sehemu za maisha. Ilikuwa kama makabila ya kuhamahama, wanatafuta pahala pa maji. Walipofika katika nchi ya Maka, wakakuta wanyama wale wa kuona maji na majifa yale ya maiti wanatua, wakaona hapa kuna maji. Walipokwenda ndo wakakutana na nani? Mama Hajar na Ismail. Wakaomba maji wakapewa, wakaomba tuishi hapa, wakakubaliwa, wakaishi pale. Hawa Waarabu hawa ndo alooa Ismail watoto wao, binti zao, akazaa watoto. Kwa hiyo wakawa wanaitwa Almustariba, watoto wa Nabii Ismail wanaitwa Waarabu Mustariba kwa sababu wanadamu isiyokuwa ya Kiarabu wakachanganya na Waarabu, wakatokezea wao lugha yao ni lugha ya Kiarabu. Bali Ismail mwenyewe akajifunza na kusoma lugha ya Kiarabu kutoka kwa watu, akawa afsahul arab. Inasemekana kwamba hakuna aliyekuwa anazungumza lugha ya fasaha ya Kiarabu baada Shuaib kama Nabii Ismail, wakati yeye ametokana na Kanaaniyun, lakini akawa Mwarabu kuliko Waarabu kwa ufasaha. Na inawezekana ukisoma historia utaiona hivyo, wale migogo ya lugha ya Kiarabu katika nahau sio Waarabu. Ukisoma mtu anaitwa Sibawe, Sibawe hakuwa Mwarabu, alikuwa Mfursi, na huyu ndo kitabu chake ni marje, na yeye mwenyewe alikuwa ni marje, ni reference katika lugha ya Kiarabu. Kuna turfa moja inazungumzwa, inasemwa kwamba walikaa baadhi ya vigogo wa Kiarabu wakasema, itakuwaje mtu ambaye si Mwarabu anatusomesha sisi Kiarabu, yeye ndo marje na sisi wenyewe tupo, itakuwaje anatajwa yeye kwamba ndo kibaru nuha wakati sisi wenyewe tupo? Wakasema hebu twende. Wakaenda nyumbani kwake. Walipofika nyumbani kwake wakagonga mlango, wanamuulizia Sibawe, akatokezea binti yake. Binti yake Sibawe alipotokea wakamuuliza, aina abuki, babako yuko wapi? Binti akajibu sema, abi faa ila alfaifa liyafia bilfai fa idha faa alfau fa. Sema, abi faa ila alfayafi liyafia bilfai fa idha faa alfau fa. Wale wakatumbua macho basi, wakasema nini huyu binti? Sema abi faa, Baba yangu amekwenda ila alfaifa au ila alfayafi, msituni, liyafia bilfai, ili atuletee kitoweo. Faidha faa alfau fa, jua likizama atarudi. Lakini hakusikia hata lugha moja. Ndio maana tumezungumza mwanzo pale, nasema kuna mtu anajua mbwa majina 70 ya mbwa. Sisi tunajua jina moja tu la mbwa, kalb, basi. Lakini kuna mtu anahifadhi majina ya 70. Hii ndio utajiri wa lugha ya Kiarabu. Wakikuita katika chakula cha harusi watakwambia hii ni walima. Wakikuita katika chakula cha wageni watakwambia hii inaitwa qira. Wakikuita chakula cha usiku nakwambia hii inaitwa asha. Wakikuita chakula cha mchana nakwambia hii inaitwa ghada. Chakula cha asubuhi inaitwa fatur. Kila chakula kina jina lake, chote ni chakula tu. Huu ni utajiri wa lugha ya Kiarabu. Wale wakasema hii binti mtoto kasema maneno sisi hatuyaelewi, je, baba mtu akija itakuwaje? Wakasema kwa heri, wakaondoka zao. Kwa hiyo ni lugha ya Kiarabu ambayo mtu akitamaka na kuisoma anaweza akawa anawasomesha wale Waarabu wenyewe kama alivyokuwa Nabii Ismail alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam na watoto wake. Kwa hiyo Adnaniyuna ndio al-Arabu al-musta'riba wa minhum jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na katika Waarabu hawa ndio alikotoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wote ni Waarabu. Kwa hiyo Arabu al-Ariba wal-musta'riba wal-baida, hizi ni aksamu za watu au taifa hili la kabila la Kiarabu. Kwa hiyo katika hili kabila la Kiarabu, katika hawa Waarabu, Mtume anasema inna Allaha astafa min Ibrahima, inna Allaha astafa min waladi Ibrahima Ismail. Mwenyezi Mungu amemchagua katika watoto wa Nabii Ibrahim Ismail. Wastafa min waladi au min bani Ismaila Kinana, na akamchagua katika watoto wa Ismail huyu Kinana. Wastafa min Kinanata Quraisha, akachagua kutoka kwa Kinana Quraish. Wastafa min Quraishi Bani Hashim, na akachagua kutoka kwa Makuraishi Hashim. Wastafa min Bani Hashim Muhammadan, ay wastafani min Bani Hashim. Unaona, na akanichagua mimi katika watoto wa Bani wa Hashim. Istafa min Ibrahima Ismail, wa min Ismaila Kinana, wa min Kinana Quraisha, wa min Quraisha Hashima, wastafani min Bani Hashim, na akanichagua mimi kutoka katika Bani Hashim. Kwa hiyo ni matumbo haya, ni makabila yote haya na wazee wao ni hawa. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba Adnani aljaddu al-a'la wa Mtume ni min auladi Ismail ibn Ibrahim. Kaifa jaa huna, alikuja kujaje hapa Ismail Makka wakati yeye ni mtu wa Iraq? Baba yake Ibrahim kazaliwa kati ya mtu wa Dijla na Furat kule Iraq. Unaona Ibrahim kwa Iraq, mji unaitwa Babil, Bibabil, huko Babil kazaliwa kule Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Akaona katika jamii yake watu wanashiriki, wanaabudu masanamu, bali mmoja katika watu walikuwa wakiyachonga masanamu ni mzazi wake na akiyaabudu. Mpaka katika Suratu Maryam kuna aya Mwenyezi Mungu anamnukuu, anamweleza Ibrahim alipokuwa anaongea na baba yake, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Kumbuka katika kitabu cha Ibrahim, watajie katika kitabu cha Ibrahim, idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani 'asiya ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabun min ar-rahman Fatakuna lirrahmani asiya. Ya abati, angalia neno, inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahmani fatakuna lishaitani waliya. Ya baba we, pomwona baba anaabudia masanamu, Ibrahim akamwambia abati lima ta'budu ma la yasma wala yubsir wala yughni anka shay'a, kwa nini unaabudu kitu kisichoona, kisichosikia, kisichokufaa kwa kitu chochote? Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatik. Angalia adab ya dawa. Baba anaabudu masanamu, baba anaabudu asiyekuwa Allah, lakini angalia anavyomhutubia kwa neno zuri, ewe baba yangu mpenzi. Anasema abati, baba yangu mpenzi. Mpenzi anaabudu masanamu huyo? Lutf katika maneno. Ya abati, ewe baba yangu mpenzi, lima ta'bud ma la yasma'u wala yubsir wala yughni anka shay'a. Ya abati, ewe baba yangu mpenzi, inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiya, mimi imenijia ilmu ambayo wewe haikukujia. Hakumwambia anta jahil, anta mushrik, anamwambia imenifikia mimi ilmu ambayo haikukufikia. Yani ibara za kuzungumza nzuri kabisa ili mtu akuelewe. Hakumwambia mpumbavu mmoja, mshirikina mmoja, sisi tumeambiwa tusikae na washirikina, sisi qad jaani min alilmi ma lam yatik fattabi'ni, nifuate mimi baba, ahdika siratan sawiya. Ya abati la ta'budi ash-shaytana inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Najikinga usije ukamwabudu shetani, utakuwa kipenzi cha shetani, utamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya abati inni akhafu, mimi nachelea, naogopa, an yamassaka adhabun min arrahman, utakuwa wewe umepata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utamuasi Mwenyezi Mungu na utakuwa walii wa shetani na rafiki wa shetani. Nifuate. Qala araghibun anta an alihatina ya Ibrahim, unawakataa miungu wetu Ibrahim? In lam tantahi, usipokoma, la arjumannaka, nitakupopoa kwa mawe, wahjurni maliya. Haya, akamfukuza akaondoka Ibrahim, akaenda zake Syria, akaenda zake akakaa Sham, akatoka tena akaenda Masri. Kule Masri alienda na mkewe anaitwa Sara. Bibi Sara alikuwa ni mrembo wa sura. Mfalme wa pale alikuwa anapenda sana wanawake, na ilikuwa akiingia mtu na mwanamke mzuri, kama ni mumewe anasema muueni, mke wake niletee. Na Ibrahim akaingia pale na mke wake, akawa mwanamke mzuri kabisa. Akamwambia, ukiulizwa mimi nani wako, sema mimi kakaako, kwa sababu ukisema mimi mumeo, mimi nauawa, unachukuliwa wewe. Akauliza, kamuulizeni yule aliye na mke mzuri nani, ni nani wake yule? Akasema huyu ni dadangu. Yule akauliza akasema huyu ni kakangu. Sema basi mchukueni mwanamke nileteni, huyo mume msimuue maadamu ni kakake. Angekuwa mumewe muueni. Akachukuliwa Bibi Sara kupelekwa nyumbani kwa huyu mfalme. Huyu mfalme akataka kumkamata Bibi Sara katika sehemu sehemu. Akaomba dua Bibi Sara akasema, Allahumma in kuntu amantu bik, ya Rab, ikiwa nimekuamini wewe na kumwamini mtume wako Muhammad, kumwamini mtume wako Ibrahim, fala tusallit alayya hadha alkafir, usinisalitishie mimi huyu kafiri akanigusa akanifanya vitu vya ajabu ajabu. Nasema mkono ukaparalyze, hakuweza kumkamata Bibi Sara. Mkono ulipo paralyze, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya ibra, asiwagusi watu watukufu kama hawa. Akamwambia fukani, Niombee dua nirudi katika hali. Akamwombea akarudi katika hali yake. Alipopona akapeleka tena mkono, akamwapiza tena mara ya tatu, mkono ukawa umeparalyze. Akawaambia askari wake, mmeniletea shetani, hamkuniletea mtu wa kawaida, muondoeni. Akaondoshwa, lakini akaambia yule si shetani, yule ni mwanamke mcha Mungu aliyejihifadhi. Asema basi mpeni zawadi. Akapewa zawadi ya Bibi Hajar alaiha ridwanullah, kaambia huyu atakwenda kukutumikia inshallah. Baada ya ile hiwar kati ya Ibrahim na babake, ya abati la ta'budi shaitana fa inna shaitana kana lirrahmani asiya, usimwabudu shetani, huyo alimuasi Mwenyezi Mungu. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Baada ya hiwari hii kwamba utakuwa rafiki wa shetani wewe ukimuasi Mwenyezi Mungu. Akafukuzwa nyumbani na akaanza harakati zake nyinginezo mpaka akafikia Masri. Yakatokea yaliyotokea kwa mke wake, na mfalme wa Masri alipoona kwamba mwanamke huyu kuna mambo yasiyokuwa ya kawaida, alimpa zawadi ya jaria anaitwa Hajar. Hajar huyu alikuwa ni zawadi kapewa Bibi Sara ili akamtumikie kwa yale yaliyoonekana yaliyotokamana na yeye. Waliporudi zao Palestine, Baitul Maqdis, wamekaa muda mrefu na mama Hajar akawa ni mtumishi wa nyumbani, na Sara alikuwa ni mwanamke mgumba ambaye hazai, ni tasa, hapati watoto. Lakini umri ulipokuwa umesonga sana, akamwambia mumewe Ibrahim, mimi nahisi bora umuoe huyu mtumishi wetu, kijakazi wetu, ili tupate mtoto at least. Umri umeshatangulia sana na hatuna mtoto. Ibrahim akakubali, akamuoa Bibi Hajar, na baada ya kumuoa tu akapata ujauzito, akapata mtoto anaitwa Ismail. Katika kisa, sitaki kukielezea kisa hichi kwa urefu, nataka nikupeleke mpaka Maka ambapo hii ndo asli alivyotokana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akahama kutoka Palestina akaja zake Maka. Wanasema mufassirina alikuja na mnyama Buraq. Hii ilikuwa huyu Buraq ndio farasi wake au ndo kipando chake Nabii Ibrahim katika safari zake zote hizi. Akaondoka Palestina akaja zake Maka, yeye pamoja na mkewe Hajar na kitoto Radhi Ismaili, wakati huo ni mtoto mchanga katika mikono yake. Kufika Maka, wana chakula chao na wana kinywaji chao. Ibrahim kuwaeka tu pale, akageuza akaondoka. Hajar akamkamata Ibrahim, ma man tatrukuna ya Ibrahim, hapa unatuachia nani? Akamwambia atrukukum ma Allah, na kuachieni Mungu. Ala, unatuachia Allah? Akasema basi nenda, idhan lan yudayyi'ana Allah, kama unatuachia Mungu, Mungu hatotusahau. Ibrahim akaondoka akamwacha mama na mtoto wake pale. Ukumbuke hapo Makka ni jibalun tunatihu ba'daha ba'da, la zara la maa la shay, hakuna kitu, hakuna binadamu, hakuna watu pale, hakuna miti, hakuna maji, hakuna mti angalau wa matunda, ni majabali tu. Amewaacha pale afu ameondoka. Anasema nimekuacheni hapa kwa amri ya Allah. Mama na mtoto wake wakakaa pale, wakala chakula chao chote walichokuwa nacho kikamalizika, maji yao yote waliokuwa nayo yakamalizika. Ikawa sasa jangwa la kule, na unajua jangwa la kule, mahujaji tunaoenda kule tunajua joto la Sahara ya Maka na jibali yake, joto la hali ya juu linafika mpaka nyuzi joto 49 50. Unaona watu wanadondoka tu. Sasa iwe huna maji, hali yako itakuwaje? Ilipofika katika kipindi hicho, Bibi Hajar akaamua sasa kuamka, anamtizama mwanawe, mwana analia kwa sababu ya kiu, hakuna maji. Anaanza kumtafutia maji huku na kule. Akaenda mpaka kwenye mlima wa Safa, akarudi mpaka mlima wa Marwa, akarudi tena mara ya saba. Kufika anasikia kama sauti zile za maji yanaanza chemchemu. Jibril alikuja akapiga mbawa yake ikapasuka maji, au Ismail katika visigino vyake vya miguu kupiga piga chini kwa kilio, ikapasuka ardhi ikatoa chemchemu. Akaja akaitengezea uzio Wanasema Zamzam ya Mubarak, Zamzam ya Mubarak. Rahimallahu umma Ismail, Mwenyezi Mungu amrehemu mama yake Ismail. Lau taraka Zamzam, lau taraka, angeiacha Zamzam asingeifanyia hodhi, sema la sara au lakana ainan mainan, ingekuwa ni mto leo umekwenda kama vile Nile, lakini akautengezea uzio ikawa kisima yako pale pale, katengezea, akanywa yeye, akamnywesha mtoto wake na akastafidi, kawa maisha yanaendelea, mtoto anaanza kukua. Huyu Ismail tunayemzungumza ndo huyu aljaddul a'la, baba yake akina Adnan na watoto wake. Ndio maana tumeitaja historia hii ili tukupe mwangaza. Tunakwenda kumtaja mtukufu wa daraja ambaye tumeitaja nasaba yake imefika kwa Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu Muislam, kwa sababu wakati wetu umemalizika, insha Allah ni kuache kwamba sasa tuko Makka, na Makka ndio mji aliozaliwa Mtume, na hawa ndo kizazi ambacho kimetokana na Mtume, Al-Arabu al-Musta'riba, Waarabu wanaoitwa al-Musta'riba al-Adnaniya, Adnaniyuna, ambao bijanibi al-Arabi al-Ariba wal-Arabi al-Baida. Takuja kukuelezea inshallah kitakachofuata baada ya hapo kesho, kwa uwezo wa Allah, tukiamka wazima. Mwenyezi Mungu awajalie walioamka wagonjwa wapone, walioamka na ghamu na hamu awafariji, walioamka na shida awatatulie, walioamka na haja awakidhie haja zao. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka natubu ilayk. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.